Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya jioni ya leo, kwa sababu itakuwa ni jioni ya tofauti sana katika maisha yetu. Na jioni ya leo neno la Mungu au thimu yetu inasema Mungu anaenda kugeuza laana za adui zetu kuwa baraka. Haleluya. Bwana asifiwe wapendwa. Nikisema Bwana asifiwe naomba tujibu amina. Tunaposema amina tunamaanisha na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kugeuza laana za adui zetu kuwa nini? Kuwa nini wapendwa? Kuwa nini? Au hamtaki zibadilishwe kuwa baraka? Maana kuna wengine hawajui. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura 22, sura 23 na sura 24, inaongelea habari ya watu wawili ambao ndio main character, Balaam na Baraki. Lakini the center walikuwa ni wana wa Israeli. Haleluya. Na ukianza mstari wa kwanza wa sura 22 utaweza kuelewa vizuri kitu hiki ambacho ninatamani jioni ya leo tuende kujifunza. Wana wa Israeli wakiwa katika safari yao ya kuelekea Kanaani, walienda wakapiga kambi katika nchi ya Yeriko. Na walipokuwa huko, Baraki alishikia habari jinsi ambavyo hao wana wa Israeli wamewatendea Waamori. It's a story. Kwa hiyo ukitaka kuelewa zaidi utaenda huko utachimba. Lakini Baraki aliposikia jinsi ambavyo Mungu wa Israeli amefanya makuu ya kwamba wana wa Israeli wamewapiga Waamori, alikasirika, akawa threatened. Amina. Unajua kuna watu wakisikia vile ambavyo Mungu anafanya kwa ajili yako, badala ya kufurahi wanaogopa. Amina. Na mtu akisikia habari zako njema na akaogopa, kinachofuatia atakufanyia ubaya because hajafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Baraki alipopata habari za wana wa Israeli na vile ambavyo Mungu ametenda makubwa juu yao, Biblia inasema aliogopa na akasema sasa kifuatacho nahisi na sisi tunakuja kupigwa. Na kilichofuata akasema sasa ngoja nikimbie nikamtafute sijui ni nabii sijui ni nani aje awalaani, ili sasa wasiendelee kufanya makubwa, ili sasa Mungu asiendelee kuwabariki. Ndio kwamba kuna watu wakisikia habari njema kuhusu wewe, there are people wakisikia habari njema kuhusu wewe mioyo inawauma. Lakini kwa jina la Yesu sio mmoja wao wa wale watu ambao wakisikia habari njema za wenzao roho zao zinaumia. Tupone kwa jina la Yesu. Na utamjua tu mtu ambaye hafurahii mambo mazuri ya wengine. Ukimweleza tu jamani, yani namshukuru Mungu nimepata kazi, yani you are so excited. Yani namshukuru Mungu nimepata kazi, nimekuwa promoted. Anakuja hongera. Huyo hajafurahi. Uongo kweli? Maana Biblia inasema waandaa meza mbele ya watesi wangu. Yaani kuna namna mtesi wako ukipata jambo jema anapokujibu, you will know it kwamba this is not my side. Maana aliye rafiki wa kweli anafurahia baraka zako. Nakumbuka wakati fulani mara ya kwanza niliposafiri kwenda Marekani, to me it was, yani I was so excited. Kwa hiyo nikahisi kila mtu amekuwa excited. Kwa hiyo nikawapa watu ushuhuda, jamani namshukuru Mungu amenisaidia, nimesafiri, nimepata nauli, nimepata visa. Alafu mtu yule wa karibu sana alijibu tu, hongera. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu kama huyo ujue chini chini ataenda kufanya njama za kukushusha wewe, because he is not happy. And I always say, mtu ambaye ni mwema, ukimwambia kitu chako kizuri, baada ya pale unaendelea kusikia amani. Kweli uongo? Yani you feel that peace, yani you feel the joy of the Lord in you. Lakini yule ambaye si, ukishamwambia habari yako njema, unasikia moyo wako umeinama. Hata kama alivyokujibu kwa bashasha, lakini unashangaa amani ya Kristo ndani yako imefanyaje? Imeondoka. Ujue that was not the right person. Na ukiona hivyo sasa ingia kwenye maombi. Kwa sababu kinachofuatia yule mtu anaenda kukufanyia ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada mmoja alipata ujauzito and he was so excited, she was so excited, akaniambia, "Pastor, nashukuru nimepata mimba si nini." Nikamwambia, "Wow, that's great." Na mimi watu wote ambao nina wako chini yangu Nilishawafundisha mimba huwa haitangazwi. Mtoto ndiye anafanyaje? Anatangazwa. Niliwahi kufundisha lile somo, waonyeshe mtoto, siwaeleze kuhusu nini? Mimba. Kwa sababu mimba ni maono. Haleluya. Na huwa anasema wakati mwingine, unajua katika ulimwengu wa mwili watu tunashindwa kujifunza. Kwa mfano, kuna ghorofa kubwa linajengwa, huwa mnaliona linafanyaje? Wanafunika mabati. Ile siku anapozindua, anapo launch, nasema wow, so this was outside. Lakini wenzangu na mimi, akipata tu baraka leo, yani amepata tu wazo la biashara, ashapigia kila mtu. Shoga yangu nataka nifungue botiki sijui nini, alafu vinapotea. Jifunze kuficha maono yako, because not all people are happy for you. Kwa hiyo Balaki aliposikia habari njema, kile ambacho Bwana amefanya kwa ajili ya wana wa Israeli, he was so angry. Alikasirika, akaenda kutuma watu kwa Balaamu, akamwambia, hebu ninajua umlaanie huwa analaaniwa na yule ambarikie huwa anabarikiwa. Ninakusihi uje unilaanie wana wa Israeli, nitakupa utajiri, nitakupa majumba, hata sehemu ya ufalme wangu nitakupa. Lakini Balaamu akasema, huwa haendi hivyo. Everything goes with the principle. Kuna watu Bwana hatuwezi kuja kuwatamkia laana. Tukiwatamkia laana tunanunua vita kati yetu na Mungu. Akasema, hapo umegusa pengine. Haleluya. Akasema ngoja niwaambie hata ninyi, yumkini kuna mtu yote hapo anaenda kwa waganga wa kienyeji. Hebu angalia aina ya watu unaowaendea kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu to other people you are wasting your money and your resources. Kuna watu hawarogeki. Mimi nikiwa mmoja wao. Haleluya. Yaani mimi siogeki kwa sababu mimi before you come God shows me. Maana Biblia inasema Mungu hatafanya kitu juu ya watakatifu pasipo kuwajulisha. Kuna mama fulani vijana wake wamekuwa wakifanya mambo ambayo sio. Lakini yule mama kwa sababu yuko karibu yangu, mimi huwa Mungu ananionyesha. Na yule mama ni muombaji sana. Lakini before huwa namwambia yule mama, anambia, hebu nenda kwa kijana wako fulani, kuna vitu vinafanyika ambavyo sio. Lakini sijui nini. Naambia mama nenda. Alafu siku akienda kweli vitu vimeharibika. Sasa wanajiuliza, huyu mama ni mwana maombi, anaomba kweli, mbona Mungu huwa hamuonyeshi kwa habari ya vijana wake na watoto wake? Mimi before you come to me, I will see you. Na nakupiga juu kwa juu. Haleluya. Yaani tunazipiga angani kabla hata hujafika kwenye mlango wangu, ushapigwa huko. So that's why ninasema kuna watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna watu utakuwa unapoteza pesa zako kwenda kwa waganga wa kienyeji, hawarogeki. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe jioni ya leo ninakutabiria kwa jina la Yesu, ukawe mmoja wapo kati ya wale watu wasiorogeka. Nitakushangaza sana mwana wangu na unaambia mchungaji, ni kila siku nalogwa na kimbizwa nimebeba matunguli. Akwambia simama kwenye nafasi yako. Wa Mungu harogeki. Yaani anarogwa lakini afanyaje? Harogeki. Wana wa Israeli, Mungu ukisoma Mwanzo mstari wa 12, hii Hesabu 22:12. Mungu akawa anaona conversation. You know God knows even the thoughts of our hearts. Yaani kwa mfano kesho una kikao na mtu kwa ajili ya kujadili mabaya juu ya mtu, Mungu yeye ameshajua. Kwa sababu kwenye kitabu cha Mathayo Biblia inasema wakati Yusufu anawaza kumwacha Mariamu kwa siri. Kwa nini? Alimtangazia mtu? Lakini akashangaa malaika wa Bwana anamwambia usimwache. Ndio maana Daudi akasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu vipate kibali mbele zako Bwana. Kwa hiyo Mungu anajua hata mawazo yako. Mungu akishasikia tu kuna watu wanawaza, like kuna mtu anawaza akanikalia kikao kibaya. Mimi kuna watu siku moja walipanga kunifanyia kikao kibaya cha kuniaibisha. And God showed me. Mungu akanionyesha kabisa, akaniambia kuna hiki kikao kitafanyika ili kukufanyia mabaya. Kwa Mungu alinionyesha siku tatu kabla. Na akanionyesha mwenyekiti wa kile kikao. So, na siku Mungu ananionyesha walikuwa hata hawajakaa kujadili. Kwa kesho yake wakakaa kujadili waniite. Na Mungu akamtumia mtu akanifuata akaniambia, "Pastor, Siku fulani kutakuwa na kikao juu yako, lakini kile kikao sio kizuri. Nikamwambia I know it's already. Yaani Baba ashanionyesha zamani. Kwa hiyo na ameshanipa mbinu za kufanya. So you be amazed. Jinsi ambavyo Mungu mwenyewe atawaibisha juu ya hicho kikao. Kwa hiyo the day walioniita was so prepared. Na Mungu alishanipa jibu kwa kila swali. Biblia inasema angalieni baadhi yenu mtabebwa na kupelekwa kwenye baraza, lakini msiwaze waze mtajibu nini, maana Bwana mwenyewe atawapa cha kufanyaje? Cha kujibu. Kwa hiyo wanashangaa siku wananiita, they thought yani nitapanic, mwenzao nishajiandaa, yani Baba ashanipa majibu. They will stay like that. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni wa Mungu, mtu ambaye amemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, laana sio fungu lake. Kwa sababu Biblia inasema baraka za Mungu kwanza huwa hazigeuki geuki. Amina. Yaani baraka za Mungu hazifanyaje? Hazigeuki. Biblia ya Kiingereza ninaipenda. Kuna ile inaitwa reverse, yeah? You know, yani baraka za Mungu hazina reverse gear. Hallelujah. Biblia ya Kiingereza inasema the blessings of God are irrevocable. You can't reverse them. Yaani Baba akisha kubariki hakuna gia ya kurudisha nyuma baraka zako. Ndio maana wanatamani mtu wa Mungu ujue nafasi yako katika ufalme wa Mungu na kile ulichokibeba katika ufalme wa Mungu. Hakuna yeyote atakayekuyumbisha, hakuna yeyote atakayesababisha wewe ukose kazi, hakuna atakayesababisha wewe ukose mtoto. Ila sasa ukilipokea ukasema mimi nimerogwa nini. Unajua sasa kuna vitu vingine ambavyo Mungu anashindwa kufanyaje? Kuingilia kati, si ndio? Biblia inasema shetani ni nani? Ni mshtaki. Unamwambia sasa Mungu huyu ulishambariki. Umembariki, tazama ulishampata watoto hata kama hawajaja, ana watoto wengi. Lakini mbona kila siku anasema kwenye ukoo wao hawazai? Mmefungwa kwa maneno ya vinywa. Anasema matumbo yenu yamejazwa matunda ya nini? Vinywa vyetu. Angalia sana kile unachokizungumza. Unajua Wakristo wengi tuko vizuri sana kwenye kuomba. Lakini kuomba sio tatizo. Tatizo unaishi vipi neno la Mungu.